Tundu Lissu ni jina linalojulikana na watu wengi. Je, ni nani hasa Tundu Lissu? Basi leo tunakwenda kuzungumzia na kuangazia kwa undani maisha halisi na safari yake ya historia ya siasa hapa Tanzania. Ungana nami Cosmas Anton kutokea hapa Galaxy TV Tanzania. Tundu Lissu ni mwanasiasa na wakili maarufu kutokea nchini Tanzania ambaye amejiwekea katika historia kama mmoja wa wapinzani wakubwa katika suala zima la siasa na utawala kama vile utetezi wa haki za binadamu. Tundu Lissu amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na mchango wake mkubwa katika siasa na tamaduni. Tundu Lissu alizaliwa mnamo mwaka 1968. Tundu Lissu alisomea shule ya msingi ya Nyangoto iliyopo mkoani Shinyanga. Hii ni sehemu ambayo alikulia na kuanzia safari yake ya elimu kabla ya kuendelea na masomo yake katika shule za sekondari na baadaye vyuo vikuu. Pia Tundu Lissu alijikita katika taaluma ya sheria baada ya kusoma katika vyuo vikuu Tanzania na nje ya nchi. Alihitimu shahada yake ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye alijikita katika kutetea haki za raia na kujihusisha katika masuala ya siasa. Tundu Lissu alifanya kazi kama wakili wa kujitegemea na aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Pia mwanasiasa huyu nguli alikuwa mbunge wa Singida Mashariki mwaka 2010 kupitia tiketi ya chama cha Chadema. Kupitia ubunge wake, Tundu Lissu alijulikana kwa msimamo wake madhubuti dhidi ya serikali na kutoa hoja za kutaka mabadiliko katika nchi ya kidemokrasia. Pia Tundu Lissu alikuwa miongoni mwa wabunge waliotumia vyema sheria na mikutano ya bunge kupinga udikteta na ubadhirifu wa fedha za umma. Alijulikana pia kwa kauli zake za kuikosoa serikali ikiwemo masuala ya usimamizi wa rasilimali za taifa, rushwa na uhuru wa vyombo vya habari. Katika hotuba zake, Tundu Lissu alisisitiza umuhimu wa mabadiliko ya kikatiba na kuangalia upya muundo wa serikali ya Tanzania. Pia ilipofika mwaka 2017, Tundu Lissu alipigwa risasi mnamo Septemba 7 akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake jijini Dodoma. Tukio hili liliwashangaza na lilivutia hisia nyingi sana ndani na nje ya nchi. Tundu Lissu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wabunge madhubuti hapa Tanzania, ambapo alikuwa ni mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa Chama cha Mapinduzi Chadema. Kutokana na shambulio la risasi, Tundu Lissu alijeruhiwa sana, pia alilazimika kuondolewa nchini kwenda Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Tundu Lissu alirudi nchini kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Alikuwa mgombea rais kupitia chama cha Chadema. Lissu alirudi nchini kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Pia yeye alikuwa akigombea nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chadema. Alikuwa na lengo la kubadilisha hali ya kisiasa nchini Tanzania kutokana na mbadala wa wananchi. Tundu Lissu anaendelea kuwa kielelezo cha upinzani hapa nchini Tanzania. Tundu Antiphas Lissu anaendelea kuwa kielelezo cha utetezi wa sauti za wanyonge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Lissu ni mfano wa mwanasiasa ambaye ameweka mbele maslahi ya watu na kujaribu kudai mabadiliko ya kisiasa katika mfumo wa utawala wa Tanzania. Aliyekuwa mbunge, wakili na mgombea wa urais ameendelea kuwa mtetezi wa haki za binadamu na anapambania dhidi ya wale wanyonge. Tundu Lissu anaendelea kuwa mfano wa kuigwa hasa kwa vijana ambao ndio taifa la kesho, kwani Ana moyo wa kutumikia taifa, yaani ni mzalendo thabiti. Pia ana uthubutu katika kuhakikisha ndoto zake hazififii wala kufa, kwa sababu katika mwaka huu wa 2025, kwani hadi mwaka huu 2025 amechaguliwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo uchaguzi utafanyika Oktoba 2025. Naam, ulikuwa nami Cosmas Anton kutokea hapa Galaxy Media.